Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini nyote ni wazima wa afya. Vivyo vivyo nasi ni wazima wa afya, tunamshukuru Mungu. Na tena tumepata fursa hii ya kutaka au ya kusikia neno la Mungu. Nina imani kipindi hiki kitakuwa chenye baraka kwako, na nina imani Mungu atanena na wewe kupitia chombo hiki. Bwana Mungu akubariki sana. Nasi tunakuletea ujumbe huu ili Mungu apate kuwa baraka kwetu sote. Na kabla hatujaleta ujumbe wenyewe, ngoja na tuombe. Ninakushukuru Yesu Kristo, asante kwa neema yako, asante kwa wema na fadhili. Tazama Bwana wangu, tumekuja ili upate kunena nasi. Fungua masikio yetu ya kiroho na upate kunena kulingana na kile ulichokiandaa. Navunja kila nguvu za giza zisipate nafasi na mipango ya yule ibilisi ninaiangamiza kupitia uweza wa jina lako Yesu Kristo, nikiomba na kuamini. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo nataka niongelee habari za kufunga na kuomba. Tuongelee maana ya kufunga na kuomba. Twajua Yesu Kristo, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 na aya yake ya 21, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba, au kwa kusali na kufunga. Yaani namna hii ya mapepo kama na hii haiondoki. Ni pale ambapo wanafunzi wa Yesu Kristo walipoletewa yule mgonjwa ambaye alikuwa amepagawa na pepo, wapate kumwombea yale mapepo yaondoke. Yesu alikuwepo kwenye mlima Getsemane pamoja na Yakobo wana ngurumo, Yakobo na Yohana, na pamoja na jiwe ambaye ni Kefa. Alipokuwa kule, akaja akakuta bado wameshindwa kuondoa ile pepo, kufukuza lile pepo. Basi yeye akaomba yule mgonjwa, akakemea lile pepo, lile pepo akalifukuza likaondoka. Wale watu wanafunzi wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, lakini pepo wa namna hii aondoke pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu hapo ambapo Biblia inazungumzia habari za kufunga na kuomba kwenye Agano Jipya, lakini pia kwenye Matendo ya Mitume ile sura yake ya 13, ukisoma ile aya ya kwanza inasema, katika kanisa la Antiokia kulikuwepo watu miongoni mwao manabii, nao walikuwa wakiwa kwenye ibada ya kufunga na kuomba. Hata kuna mtu mwingine kwenye kitabu kile cha Luka, Ana binti Fanueli, naye alikuwa akiishi kwenye hekalu la Mungu akiwa ni mzee mzee kabisa yule mama, lakini maisha yake alidumu kwa maisha ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu nasifiwe sana. Na kwenye namna hii ya mafungo tunasikia watu wengi kwenye mitandao, manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji wanaitisha mkesha wa mafungo, mafungo ya siku 3, mafungo ya namna hii, lakini huenda waelewe namna ya mafungo au maana ya mafungo. Kwanza, Yesu Kristo alisema haya, mfungapo msio wenye sura ya kukunjamana. Yaani mnapomaliza kufunga au mnapokuwa mmefunga, msiwe na sura za kukunjamana. Naweni, osheni, naweni vichwa vyenu, jioshe, kunjua uso wako, jipake mafuta, ili watu wasijue kwamba wewe ulikuwa umefunga, lakini Baba yako aonaye sirini, yeye anajua, naye atakujazi, yeye atakujibia, maana yeye anajua kwa nini ulifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafungo. Kwa nini maombi ya kufunga na kuomba yana muhimu na yana nguvu, mpaka Yesu anasema pepo wa namna hii aondoki isipokuwa kufunga na kuomba. Watu wengi wakifika kwenye swala la mafungo wanadhani ni kukaa njaa. Ndiposa ndugu zetu Waislamu wamebadili namna ya kula, wakawa wanakula usiku afu mchana wanashinda na njaa. Inafika usiku wanakula daku, mchana wanakaa na njaa. Muda kama wa siku 31, kama siku 30, wanajua wao kwenye zile siku zao wanaita mwezi wa mtukufu kama mtukufu Ramadhani, vitu kama na hivyo. Lakini nini maana ya kufunga katika roho? Maana mfungo ni jambo la kiroho. Kwanza, mfungo ni kutiisha mwili, ni kutiisha mwili. Ikiwa una uwezo wa kudhibiti mwili wako, kuambia mwili hautakula ili kuyatimiza mambo ya roho. Kwa hiyo maana kwanza au faida kwanza ya kufunga ni kutiisha mwili. Yaani unaulazimisha mwili utii mwili, mwili utii kufunga. Kwa nini tutiishe mwili? Kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile ni cha Wagalatia. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 ukianza aya ya 16 inasema, enendeni katika roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili au tamaa za kidunia. Kwenye Biblia ya Habari Njema inasema tamaa za kidunia. Kwa hiyo kuenenda katika roho hawezi kutimiza tamaa za dunia au tamaa zote za mwili. Kwa hiyo kama una uwezo wa kutisha mwili wako kufunga, unazuia tamaa za mwili, tamaa za kidunia. Kwa hiyo kuna faida kuulazimisha mwili utii tamaa za roho, utii kila ambacho roho, mambo ya roho yanataka, na hivyo itakusaidia sana katika miemuko ya mwili, katika mambo ya mwili, katika yale mambo ambayo mwili unataka, mwili unatamani, mwili unahitaji wewe kufanya, usiyafanye, na hivyo ukawa mtu wa kiroho. Kwa hiyo mafungo ni kitu kizuri na chenye thamani na chenye maana kwenye upande wa watu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinamsababishia mtu kuwa mtu ambaye ni mtu wa kiroho, kwa sababu kinamfanya kutokutimiza sana mapenzi ya mwili. Kama mtu ameweza kuudhibiti mwili wake kwa siku 2 bila ya kunywa na kula, huyo mtu ni rahisi kwake kudhibiti tamaa ya uzinzi ndani yake. Ni rahisi kwake kutimiza tamaa aiza wivu wa kitu chochote juu ya mtu mwingine. Ana uwezo wa kudhibiti hata hasira ndani yake, kwa sababu hivi ni matunda ya mwili ambayo yanaleta uharibifu. Kwa sababu ukiendana katika roho, kuna matunda 9 ya roho kwenye hiyo Wagalatia. Ukianza hapo kwenye nilisema Wagalatia 5 na ile sura yake ya mstari wake wa 16 unashuka, unakuta kuna matunda ya mwili na kuna matunda ya roho. Lakini jambo kufunga na kuomba ni kitu cha rohoni. Sasa inabidi ndugu yangu uelewe kwa nini watu wanafunga na mafungo yanalenga nini. Maana watu wengi wanaitwa katika mafungo na wanaitisha katika mafungo, na watu wengine wanazani kufunga hata wasipoitwa. Wanapopata shida, tatizo, wao wanafunga ni kana kwamba wanazani katika kujitaabisha kwao, kutokula na kunywa, ndipo Bwana Mungu husikia sala yao na maombi yao. Maana wamesikia Yesu kashasema kwenye Mathayo ile 17 na aya 21 kwamba hili alitoki pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo watu wanajitaabisha kushinda njaa, kulala njaa, wakijigaragaza, Wanazani katika hayo ndipo Bwana atawajibu, Bwana atawafanyia, Bwana atawapa. Lakini lengo la mafungo sio kumwambia au ya maombi, maana ni kufunga na kuomba. Lengo la mafungo na kuomba, kufunga na kuomba, sio kumwambia Mungu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi nina shida yangu ya kitu fulani, namwomba Mungu anipe, nisizani kwa kufunga na kuomba ndipo Mungu namwambia Mungu fanya. Yaani mafungo au maombi sio kumwelezea Mungu cha kufanya. Ndiposa Biblia nasema kwenye Warumi sura ile ya 8 kwamba sisi hatujui kuomba, ila Roho ajuaye kuugua kwetu yeye husikia, yani anajua ile nia ya moyo, na kwa kuugua kwetu yeye hutuombea ipasavyo kuombwa kwa Mungu. Yani vile ambavyo inapaswa kutamka, Roho ndiye anayetuombea, kwa sababu sisi hatujui kufanya nini, hatujui kuomba. Ndiyo maana kutimiza mapenzi ya mwili ya Roho ni kitu chema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wanadhani wakiwa watu wa maombi sana ndio watu ambao Mungu wanamwambia Mungu nini cha kufanya, kwamba Mungu twataka ufanye hiki. Wengine wanadiriki kusema Bwana usipomponya mgonjwa huu yani itaonekana kama kuniita. Bwana usipomponya, yani usipofanya jambo hili, ni kama wanamwelekeza Mungu cha kufanya. Lakini kuna sababu ya Yesu Kristo kuwaambia wanafunzi wake hili alitoki pasipo kufunga na kuomba. Lazima tuangalie mfungo sasa una maana gani? Maana baada ya wanafunzi kuambiwa hili alitoki pasipo kufunga na kuomba, hawakuuliza Yesu ina maana gani kufunga na kuomba, kwa sababu wao tayari wanajua au wameelewa au wamefundishwa. Kwa sababu uelewe hiki, katika Israeli Methali nasema, mwanangu shika sana elimu, usiache iende zake, maana hiyo ndiyo uzima wako, au itakupa uzima. Ina maana Israeli walikuwa wakipewa elimu ya dini, walikuwa wanafundishwa njia, wanafundishwa Torati kuanzia utotoni. Hii elimu inayosema mwanangu shika elimu iende zake, sio ya chuo hicho unachokiendea, sio ya kukuwa dokta, sio kusoma ili uwe nani, no, ilikuwa ni elimu ya nuru, elimu ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wanafunzi wake Yesu, kwa vile wengi au niseme wote, na nadhani wote walikuwa wengi wao ni watu wa Ibrania. Wale mitume wote walikuwa Ibrania, lakini wanafunzi, maana halikuwa na wanafunzi wengi, wengi walikuwa wanamfuata mpaka wakasema tazama nafuatwa na ulimwengu mzima. Kwa hiyo wengi walikuwa wamesomea au wamesomeshwa Torati kuanzia utotoni, na walikuwa wamesomeshwa mpaka manabii wamesemaje. Wanapoambiwa habari la kufunga na kuomba, si kana kwamba mara yao ya kwanza ndipo kusikia kwa Yesu Kristo. Walikuwa tayari wamekwisha kusikia au wamekwisha kuambiwa habari za kufunga na kuomba. Na huko ndiko lazima tuangalie ili tujue maana ya kufunga na kuomba, ili pale ambapo ikitulazimu kufunga na kuomba, au pale ambapo tumeamua kuishi kama Ana binti Fanueli, kama wale watu wa Antiokia ambao walidumu kwa kufunga na kuomba kwenye ile Matendo ya Mitume, tujue nini tunachokifanya. Maana Wakristo wengi wanafanya mambo, wanaimba, wanaomba.
Wanaabudu lakini kwa Mungu wasiyemjua. Yesu kamwambia yule Msamaria, ninyi mwabudu msichokijua, lakini sisi twajua tunachokiabudu, maana wokovu unatoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi mpaka leo wanafanya mambo kanisani wasiyoyajua kuyaelewa. Kwa sababu gani? Hawamwelewi Mungu au makusudi ya kitu hicho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa mimi lengo langu leo nimetaka tuwaambie au tukumbushane sisi na nyinyi habari na maana ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika habari hizi za kufunga na kuomba, niposa nimeanza kuleta faida moja ya kutisha kwanza mwili kutokula, ya kutisha kwanza mwili, yani inakusaidia kuwa mtu wa rohoni sana. Lakini sio huko ambako nilitaka kuzama au ningemalizia na huko, kwa sababu kuna kitu kipengele kikubwa ambacho watu wengi hawakigusii na wakisemi. Twende katika kitabu cha Isaya. Nabii Isaya anasema nini kuhusu habari za kufunga na kuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasoma kwenye Biblia ya Habari Njema. Nabii Isaya anaongelea habari za mafungo. Isaya ile 58, nitaanza aya yake ya kwanza. Biblia inasema hivi: Mwenyezi Mungu asema, piga kelele wala usizuie, paza sauti yako kama tarumbeta. Watangazie watu wangu makosa yao, waambie wazawa wa Yakobo dhambi zao. Na watu wengi wanaposoma hii Isaya 58 waga wanaishia hapa, wanasoma hii 58 na aya yake ya kwanza, lakini kuna siri njema ya mafungo kwenye hii Isaya 58. Na hapa ndipo tuendelee tujue walipigiwa kelele na nabii. Mungu anamwambia nabii asiache, awaambie dhambi wanayoitenda ilikuwa ni dhambi gani mpaka wapigiwe kelele pasipo kunyamaza. Hii dhambi ilihusiana na mafungo, na ndiyo maana nataka tusome ili tujue nini Mungu anachokikusudia na anachotaka katika mafungo au mfungo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea 2 inasema, siku hata siku wananijia kuniabudu, wanatamani kujua mwongozo wangu, kana kwamba wao ni taifa litendalo haki, taifa lisilosahau sheria za Mungu wao. Wananitaka niamue kwa haki na kuthamani kukaa karibu nami. Ninyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyakazi wenu. Mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu hayatafika kwangu juu. Mfungapo ninyi mnajitaabisha, mnaviinamisha vichwa vyenu kama unyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaoita mfungo? Je, hiyo ndiyo siku inayokubaliwa nami? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta Mungu anauliza, anasema namna wanaofunga na wanafunga, wanalia mpaka wanalalia magunia, lakini huku wanapigana mangumi, lakini huku wanagandamiza wafanyakazi wao, lakini huku bado wana kesi na watu.
Lakini huku bado wana dhambi. Sasa ndipo Mungu anauliza, haya ndiyo mnayoita mafungo? Wakati wewe umegombana na ndugu yako, lakini unaenda kwenye mafungo, eti tuna mkesha wa mafungo, kanisani kwetu wameitisha mafungo, leo ni siku ya mafungo, tuna mfungo wa siku 3, tunaombea hiki, lakini bado huna jambo lako na ndugu yako. Na Yesu alisema, utoapo sadaka ukikumbuka kwamba una kitu ulichokifanya au kinyongo chochote na ndugu yako, hacha kwanza kutoa hiyo sadaka, nenda ukapatane na ndugu yako, ndipo urudi utoe sadaka yako. Kwa hiyo watu bado mna vinyongo na watu, mnagombana mangumi na watu, bado mna vitu visivyofaa mlivyovifanya, lakini mnaingia kujitaabisha, kulia, kujigaragaza kwenye majivu, kuvaa magunia, mnafunga, mnajitaabisha, mnatafuta Mungu kana kwamba nyinyi ni watu wa haki. Mnamwomba Mungu aje kuhukumu, mnamwomba Mungu kwa uwepo wake. Yaani tunafanya mambo kama haya, lakini bado yale madhambi tuko nayo. Mungu anatuuliza, haya ndiyo tutaita mafungo? Hii ndiyo siku ambayo itakubaliwa? Na akasema mfungo wa namna hii, maombi ya namna hii haitafika kwake juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiendelea sita, nisikuchoshe, twende polepole, tujue tu kwa nini mafungo, kufunga na kuomba, kwa nini? Nasema hivi sita, la mfungo ninaotaka mimi ni huu, kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru wanaogandamizwa, na kuvunjilia mbali uzalimu wote. Kuvunjilia mbali uzalimu wote. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. 8. Mkifanya hivyo mtang'ara kama pambazuko, mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyumbani kwa utukufu wangu. Ndipo mtakapoomba, nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Mtalia kwa sauti kuomba msaada, nami nitajibu, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mfungo anaotaka Mungu ni kugawia maskini chakula. Ndiposa Yakobo akasema dini iliyo haki na ya kumpendeza Mungu ni hii, kuangalia watu walio na mateso, kuwasaidia wajane na wasiojiweza, kuwasaidia maskini, kuwasaidia mayatima. Hata Yesu akasema siku hiyo nitawaambia wale watu wema, njooni kwangu mkono wangu wa kulia, maana nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa kifungoni mkaja kunitazama, nilikuwa nimeumwa mkaja kuniangalia. Yaani Yesu anaongelea mambo haya, kumbe ndiyo mfungo wenyewe. Kufunga na kuomba ni kusaidia watu na kufungia uzalimu, yani dhambi nje. Yaani unapoenda kwenye mfungo uhakikishe unaenda kutimiza mapenzi ya Mungu. Tukifanya haya tukiwa wagonjwa tutapona haraka. Tutamwomba Mungu atajibu, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo habari za kufunga na kuomba Ni kuachana na dhambi. Maana Mungu anasema matendo yenu mema yatawatangulia. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye mfungo, kabla hatujaingia kwenye maombi, matendo mema yatatutangulia. Kwa hiyo ni kitu kisichokuwa cha halali mtu kuingia kwenye mafungo na dhambi, udhalimu. Mtu kuingia kwenye mafungo na amegombana, hasaidii maskini, hajali wasiojiweza, wala hasaidii watu wa jamaa ya kwao. Ndivyo Biblia inasema. Kwa hiyo ili uwe mfungaji mwema na mwombaji mwema, lazima matendo yako mema yakutangulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafungo anayotaka Mungu amesema, mafungo ninayotaka mimi ndiyo haya, kuwafungulia waliofungwa pasipo haki, yani walioonewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoitisha watu kwenye mfungo, tuwaambie wafungie dhambi nje, ili matendo yao mema pamoja na yetu tuliyowaitisha yatutangulie. Tutalia, tutaomba, tutamwita Mungu, hatatujibu na kuitika mimi hapa. Ndiyo maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba mkono wa Bwana si mfupi kwa kutubariki, lakini dhambi zetu zinatutenga naye. Kwa hiyo dhambi zetu ndizo zinazotutenga na Mungu. Kufunga kwa namna hii haitoki, yani inasema ugonjwa wa namna hii hautoki pasipo kufunga na kuomba. Wanaoambiwa wanaelewa kwamba mafungo ni kuachana na dhambi, kufanya yaliyo mema. Hata Yesu aliwaambia wale watu kwamba uza ulivyo navyo ukawape maskini kisha unifuate. Kwa hiyo sababu hiyo ndiyo Mungu anayotaka. Mungu anataka kupitia mimi na wewe watu wajue kwamba yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Mungu anataka, ukisoma hata mitume, Matendo ya Mitume, kwamba walifanya hatua hizi, chakula walichokuwa nacho na vitu vyote walikuwa navyo walishare, waligawana. Cha huyu kilikuwa cha huyu, huyu alimpa huyu, hakuna ambaye alikosa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba lazima tupeane vitu, lazima tuwasaidie maskini, kwa sababu hii ndiyo kitu Mungu anachokitaka. Kwa hiyo mfungo sio tu kukaa na njaa. Mfungo ni kutisha mwili utimize ya rohoni. Mfungo ni kufanya yaliyo mema, matendo yetu mema yatutangulie kabla hata tujaomba, kabla hata tujafunga, kabla hata tujaingia kwenye hayo mafungo. Lakini watu wengi tunadhani kufunga ni kukaa na njaa. Iposa watu wengine wanakaa, wanaweka kamera mbele yao, wanaingia kwenye live, iwe kamera ya simu iwe ya nini, wanaonyesha, wengine wanashika niko location kwa mafungo porini, mfungo wa siku 3. Mfungo sio namna hiyo. Mfungo ni kuwasaidia watu na kuachana na dhambi. Usijione wa kiroho sana na wakati walio karibu yako wanakudaidai, umejaa na madeni, umekaa, yani wewe unasemwa vibaya kila sehemu, lakini unajiona uko wa kiroho na umejaa lawama, na lawama zinakuhusu maana umeyatenda, lakini unajiona wa kiroho. Tuko location kwa mafungo, tuko na mfungo wa siku 3, tulifanya wiki nzima tuko kwenye mafungo. Hayo siyo mafungo Mungu anayataka. Swaumu ya namna hiyo siyo yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisoma kwenye kitabu cha Yoeli, Biblia inasema hivi, kitabu cha Yoeli, Yoeli sura ile yake ya pili, nitasoma aya ya 12 na 13.
Biblia inasema, lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tena imesema yani kulia, kufunga kwa kulia, lakini turudie, tuache dhambi. Kwa hiyo kufunga ni kuachana tu na dhambi, kufanya yaliyo mema, ndugu yangu. Kwa hiyo kama ulikuwa umejitaabisha kwenye vyumba vya maombi na maombezi, mkiomba, mnafunga, mnalia, mnataabika, umetoka umegonda, lakini hakuna sauti, hajibu kwa Urimu, hajibu kwa ndoto, hajibu kwa manabii, hajibu kwa sauti wala kwa dhamira safi. Ni kwa sababu kuna mapungufu, ni kwa sababu watu wameshinda njaa bure, ni kwa sababu dhambi ilikuwamo miongoni mwa watu. Lazima watu waomboleze, warudie Mungu kwa moyo wa toba. Tumrudie Mungu kwa moyo wa toba, sio tu kuungama. Kuungama ni kukubali kosa. Ndiyo umekosea, ndiyo nimekosea. Huko ndiko kuungama, mimi ndiye niliyekosea hapo. Lakini kutubu ni kukubali kosa na kulijutia kwa moyo na kuacha. Repent, geuka, achana nayo, geuka. Geukeni sasa, waambie wana wa Israeli wageuke. Geuka ndiyo kutubu. Yaani kama ulikuwa mzinzi, unaachana na uzinzi, unageuka. Moyo wako unakubali, unajutia, unasema kuanzia sasa najutia uzinzi na hacha. Sio tu wewe ni mzinzi, ndiyo kesho unaendelea. Huko ni kuungama. Lakini Mungu anasema tufunge, tuombe, tumrudie kwa moyo wa toba, naye atatusikia. Si mwepesi wa hasira, amejaa fadhili, amejaa rehema, naye ni mwepesi wa kuacha kuadhibu, hatatuacha. Ndiposa mfungo wa Ninawi ulikubalika. Walifunga siku 3, Mungu akagairi. Ulikubalika kwa sababu mfalme wa Ninawi alisema tufunge, tuachane na haya mambo. Nani anayejua kwamba Mungu atatusamehe? Tuachane na haya mambo. Akafunga mfungo mpaka wanyama, kwamba sote tumetenda dhambi, lazima tumlilie Mungu. Wakageuza mioyo, Mungu akakubali kilio chao, lakini walikuwa kwenye programu ya kuangamizwa. Kwa hiyo mfungo sio wa namna hii ambayo watu leo wanadhani, ambao sisi Wakristo wa leo tunaufanya. Mfungo wa namna hii sio wenyewe. Ukitaka nguvu ya kiroho, uwe mtu wa kufunga na kuomba, sio kukaa njaa. Kufunga na kuomba sio mtu unakaa njaa, unagonda, lakini Mungu asemi. Mfungo ni kukaa nje ya dhambi, nje ya dhambi, kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, kuwasaidia maskini, kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia, yani kile ulichonacho unajisikia ni chako wewe na mwingine. Mfungo ndio huo, kuwaonea huruma wanaopaswa kuonewa huruma. Huo ndio mfungo wa kujali mtu mwingine kama nafsi yako, na pia kuachana na dhambi. Hapo na kuwa mtu wa rohoni. Ndiposa mafungo yanaweka watu kuwa watu wa rohoni. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapokaa na kusema leo ni mafungo, uwe mfungo wa saa moja, uwe mfungo wa masaa 10, uwe mfungo wa siku kadhaa, uwe wa mwezi, hata mwaka, tujue tu tumeitwa kuwa watakatifu kama alivyo mtakatifu.
Huo ndio wito. Mafungo ni kufanya yaliyo mema. Mafungo ni kuachana na dhambi, sio kushinda njaa, sio hivyo. Na sijasema eti mtu anakula chakula ndio kufunga. Hapana, tunakaa njaa ili kulazimisha mwili, kuambia mwili sitatimiza utakalo, nafanya yale yatakayo roho tu leo na kesho, kesho kutwa, kwa siku kadhaa, kwa masaa kadhaa. Niko hapa mimi na Mungu, sio mimi na mwili. Yaani unaambia mwili siko hapa mimi na wewe, niko hapa mimi na Mungu. Ndio maana tunaambia chakula toka nje, dhambi nenda nje, wewe nenda, ni mimi na Mungu. Mungu hatakujibu. Utamwita Mungu atasema niko hapa. Na swala la maombi sio kumwambia Mungu cha kufanya, ni kujikaribisha, kujisogeza karibu na Mungu. Ndiposa sala ya Bwana inasema hivi kwenye Mathayo sura ile ya 6 inasema hivi na aya yake ya 9 kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Kwa hiyo kuomba ni kufanya Mungu afanye atakalo yeye hapa duniani. Tunaomba Mungu, Mungu nataka nipone, lakini sio nitakavyo mimi, mapenzi yako yafanyike juu ya mwili wangu. Maana kama maombi yanahitaji mtu kupona, Paulo aliomba mara tatu akaambiwa neema yangu yatosha. Kwa hiyo haya mambo ya kufunga na kuomba sio kumwambia Mungu cha kufanya, nijitabishe na njaa, nimwambie Mungu anifanyie hili naye atafanya. Pana, ni kukaa kuachana na mapenzi ya mwili, kujisogeza karibu na Mungu, alafu unampatia Mungu shida yako, unaacha yeye afanye anachokitaka juu ya shida hiyo. Unamwambia Mungu, anaitika niko hapo, anamwambia 1 2 3 nimelileta kwako. Yeye anashughulika atakavyo katika hiyo uliyomwambia. Maana unaweza ukamwambia hivi, yeye akajibu hivi kwa njia nyingine, atakavyo yeye ndipo anajibu. Kwa hiyo ndugu yangu, umeelewa maana ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba ndiyo maana yake, na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani umepata kusikia na umeelewa. Ngoja na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru Kristo, maana umetusaidia e Yesu kusikia neno lako. Upate kulibariki na lijae, litujaze na kutusaidia katika safari hii ya kwenda mbinguni. Na imani utakuwa pamoja nasi kuanzia sasa na hata milele. Kwa upendo wa Yesu Kristo na nguvu ya jina lako nikiomba na kuamini. Amen. Bwana Mungu akubariki sana. Natumaini umepata kuelewa na tunashukuru kwa muda wako, na Mungu akubariki. Uzidi kutuombea nasi tunakuombea, na Mungu awe pamoja nawe pamoja na familia nzima, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutazidi siku nyingine, Mungu atupatie wakati. Amen.